Amen. Somo letu ni la Roho Mtakatifu. Wewe ambaye haujapata kitini, nafasi yako ipo vitini. Na itakuwa vizuri sana. Yesu, nakukaribisha unitumie kama chombo kueleza yale yatakayotufaa katika ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Yesu naomba Mungu nivuvie chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru Yesu. Amen. Masomo yote ambayo yanafundishwa hapa ni ya muhimu sana. Kijana, fanya kazi, usikae mkao wa sala. Jana ni vizuri uwe mwana CGM sawa sawa. Kijana, ni vizuri uombe. Kuna vitu havitapatikana kama hujaomba. Tunaweza tukalaumu tu vitu vingine Mungu amewapatia. Ni kweli anaweza kuwapatia wengine, wewe anataka uombe ili akikupa uimarike na uvitumie kwa gharama. Maana ukipewa kila kitu bure, vingine hutavitumia kwa gharama. Siku moja niliwahi kuwa nimeona watu wameniletea sadaka nyumbani, alafu nilikuwa na mabinti fulani pale, wakapika dagaa, alafu wakadonoa donoa nyingine wakaziacha wakamwaga. Nikamwambia sikilizeni, kuna mtu alikuwa hana hela akanunua dagaa hizi akaleta kwa mchungaji, alafu wewe unakula kidogo unamwaga. Hiyo tabia ni mbaya. Kwa nini? Aliona havina shida kwa sababu vimeletwa, hana gharama. Wale wadada mnaoona nyumbani maisha yako vizuri, unatumia rasilimali vibaya, umu zikuingie, viligharimiwa. Ni vizuri utafute namna ya kutumia vitu vizuri ili uonekane na wewe ni mtoto unayefundishika. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Wale wadada walipokuja kuolewa walianza kujuta kwamba la, na mboga zile tulizokuwa tunazimwaga kwa mchungaji, nafuata yeye alikuwa anamletea washirika. Huwa maisha yanabadilika. Sasa tunapokuwa tunajifunza masomo yote ya bebe yatakuwa faida kwako. Na tunatamani masomo, lengo kila mtu Mungu ampe neema ya kubadilika kutoka katika maisha aliyokuwa nayo, apige hatua. Maandiko yanasema tunatakiwa kupanda kutoka utukufu hadi utukufu. Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kwenye maisha haya tunayoishi, nataka leo tunajifunza somo la Roho Mtakatifu ambalo litatuwezesha kuishi maisha ambayo Mungu anataka. Si kila binadamu anaishi maisha anayoyafurahia. Kuna mtu anaishi maisha ambayo hata yeye mwenyewe hataki. Kwa nini? Amefungwa na baadhi ya roho zinamtumikisha vile asivyotaka. Kuna watu wanaishi wana mamwene, wana mapepo, wana majini. Kuna mtu anakula pemba ila hataki. Sijaelewa kama na waliokoka wanakula pemba. Wapo. Ukiona hivyo unakuwa una jamaa bado yupo. Dudu wale wa kipepo bado wapo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Somo la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana. Ukitaka ufurahie wokovu, jaa nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Mungu itakuondolea tabia za kidunia ziishie mbali. Asili ya uungu itajaa kuanzia utosi mpaka unyayo. Ukikaa huna Roho Mtakatifu, hata ukikwazwa kidogo tu ni shida. Leo tuna washirika wasiomtaka Roho Mtakatifu, akikwazwa anahama, nadhani akihama kuna mtu anamkomoa, kumbe anajikomoa. Hata anakokwenda kuna matatizo, ana heri anakokwenda, mkono wa Bwana uko pamoja na yeye. Hata akikutana na changamoto, mzee wa siku atamsaidia ili ashinde, maana imeandikwa tunashinda yote katika Yesu Kristo atutiaye nguvu. Ukitembea kwenye dunia hii peke yako Juta. Wakati wakina Petro walipokuwa anatembea na Yesu, maana walikuwa wanamuona nje nje. Yeye ndiye alikuwa anawaelekeza, haikuwa ndani Yesu enzi hizo. Wakati alipokuwa amewatuma sehemu nyingine anakemea pepo, waliwasumbua sana. Wakasema, mzee, tumekemea pepo ameshindwa, ulifanyaje? Akasema mengine hayawezekani. Halafu alipokuwa anaondoka akajua hawa watu hawa wanatakiwa wapate neema ya ziada. Wakati wowote wa maisha ya kiroho, maisha ya kuishi duniani, mtu yeyote akikutana na changamoto hana nguvu ya kumwezesha, anaweza akamkataa Bwana Yesu. Siku moja Petro alipoona Yesu kakamatwa, kapelekwa mahakamani, na yeye alipoenda kasogea sogea akaangalia, wapita njia wanaowafahamu watu wakapita wakasema, wewe inaonekana hata tazama yako hata mavazi yako yanaonekana ulikuwa pamoja na Yesu. Unajua alisemaje? Eti alisemaje? Alisemaje? Ni kweli alikuwa mjui? Lakini huyu amesema huyu mtu simjui. Kaendewa mara nyingine tena akasema sijui usemalo. Safari nyingine akasema na hapa huyo mtu simjui. Kwa nini? Umwili ulikuwa umeshaingia, unaogopa kifo. Wa kukamata ile roho ya mauti hayupo, maana wamezoea kutembea na Yesu kimwili, sio yuko rohoni, yuko kimwili. Kwa hiyo kwa sababu yuko nje, lazima mwili unabaki na asili ya mwili kama mwili. Mzee Bwana Yesu mwalimu alipoona akasikia Petro amemkana waziwazi, na akamwangalia akasema yale niliyosema ndio haya. Akamwonea huruma akasema, kizazi hiki ngoja nikionyeshe vile ambavyo nilivyo, nimekuja kuelekeza maisha, lakini hawatamudu wakiwa peke yao. Alipokuwa anaondoka akaona hawa natakiwa niwaachie mwingine tena ambaye ataingia ndani, hatatembea nao katika mwili, ataingia rohoni, atawaswichi, hawatazuiliwa tena, hawatakana, watahakikisha yule waliye naye sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Sema, sema amen. Haleluya, haleluya. Tunawataka watu wa mjazo Roho Mtakatifu wawe watawala katika dunia hii. Kimbunga kikiwajia hawataangalia kimbunga, wataangalia agano juu ya maisha yao, maana hawakuja duniani kwa hasara, wamekuja kuifuatia dunia ufalme wa Mungu ndani yao. Asifiwe sana Yesu. Mwalimu alipokuwa anaondoka akasema, tulieni, naondoka naenda juu kuandalia makao, lakini msitoke Yerusalemu, subirini mkajazwe, nitawaletea msaidizi Roho wa kweli atakayekaa kwenu, atawafundisha katika kweli yote. Siku ambapo alipoondoka mitume wakabaki wanaomba, wamekaa wanasubiri. Siku ilipotimia, kilikuja kimbunga, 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 kimbunga. Kilipowashukia taa, kahofu na udhaifu wa kimwili ukanyofoka taa. Akaingia mzee wa siku upya kutengeneza mwili na roho. Lugha zikashuka mbinguni, rikarabasha rabaka sakarabokope, kila mtu kajazwa kadi jinsi Roho alivyomjalia. Halafu na wengine wakajazwa roho za kawaida tu, lugha za kawaida, wakashangaa. Na wengine wanazungumza maneno ambayo wengine wanasema mbona hawa sio Wakuria lakini wanaongea Kikuria. Ikabaki ni shangaa. Walipojazwa nguvu, maandiko yanasema watu wengi walienda wakaenda kusema hawa watu wamelewa saa 3 hii. Petro amejaa ujasiri tena, akawaambia sikieni, hatujalewa. Akawazidishia, awaonyeshe ulevi waliolewa pale. Chapa injili dakika chache, watu 3,000. 3,000 tena wanapiga kelele na kuomba, tusamee, ni wenye dhambi, tubu, ingia kanisani, fundishwa pale, hakuna kuanguka hapo. Hakuna mtu tena kutamani tena dhambi.
Hakuna kusema tabia za kiasili ambazo watu wametoka nazo duniani wanaingia nazo kanisani wanaendelea nazo. Mzee amekuangua, tupa kule. Uungu wa kimungu umeelekeza watu wakawa wenye umoja na wa Roho Mtakatifu, wakishirikiana kumega chakula mkate kama watumishi wa Bwana. Aliyekuwa hayupo kanisani wanamwendea. Roho Mtakatifu aliyotufundisha leo ametufundisha vizuri, tuende kwa upendo. Hawakuangalia mtu aliyeanguka kwamba amefanya lamana, walisikitika wakamwona ni ndugu katika Bwana. Roho Mtakatifu akiingia anatujaza. Petro yule yule aliyemkana Yesu, wakati alijazwa nguvu, alifikia hatua ya kuzuiwa, akakamatwa, kazuiliwa, msitaje hilo jina. Unajua alisemaje? Akasema tulichokiona hakuna mtu anaweza kutuzuia. Tulichokiona hakuna mtu. Kwa nini? Kaingiziwa nguvu ya kumwezesha kustahimili maisha ya wokovu. Hakumkana tena Yesu, hakumkataa Yesu tena, hakufanya chochote. Alikubali kama ni gereza, wakaenda wakapiga viboko. Walipopiga viboko, asubuhi yake akawa wanaondoka tena, wanasema tumefurahi kwa sababu tumepigwa kwa ajili ya Yesu. Na walipokatazwa wakasema amuluni ninyi wenyewe, hatuwezi kuacha, hapa ndio kumekucha. Roho Mtakatifu anafanya watu wawe majasusi wa mbinguni. Hawataogopa roho, hawataogopa sura, vitisho vya dunia, wala binadamu yoyote ambaye ana mamlaka. Hawatamwogopa, wataogopa mamlaka mbinguni ambayo inakata kesi ya kila kitu chenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninavyoongea hivi ninatamani uone kwamba hata kama tutakuwa na vitu vingi, lakini tutamani kupata neema ya kutuwezesha kuishi maisha hata ambayo na sisi tutayafurahia. Hayatakuja kilaha. Leo makanisani kumekuwa ukame. Kumekuwa ukame sana wa kiroho. Hata leo hata ibada za bubujiko ni kazi. Roho Mtakatifu watu wamemchukulia simple. Roho Mtakatifu amekuwa hana nafasi kwenye maisha ya watu. Lakini dini na vitu vingine ndio vimepata nafasi. Lakini angalia dini ambazo tunazo zinatutesa. Lakini furaha ya Mungu sio kuona tuna dini. Furaha ya Mungu anatamani tuwe na shauku ya kumkaribisha Mungu atusaidie kwenye maisha ya kiroho. Wakati watu wengi wakitabika na vitu vingi, ningekushauri tabika sana na kutafuta Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha utakwama bila Mungu. Kuna maisha utakwama bila Mungu. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa, kila eneo ambalo unaona halijakaa sawa, tunafundisha ili Mungu akupe neema kusaidie. Si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Vijana mnaotaka kuchipukia Injili, pendeni kumkaribisha Roho Mtakatifu na kuomba na kuyaishi maneno ya Mungu, mtawasha moto hatari. Mtawasha moto hatari. Vijana waliokoka au kipindi cha mitume hawakuwa na maisha mdebwedo debwedo, yani wapo wapo. Sio leo ukisema watu maombi wanatamani hata hapa kiongozi aliyepita anaanza amesema kwa mnashangaa mtu ameanza kutafuta magonjwa, nina vidonda vya tumbo, sijui unajua mimi sijui nina asazi, alikuja kakarudi, mtu anajitafutia sawa, anadhana anajisaidia kujinusuru, kumbe anajiongezea shida na asiyoielewa. Unaweza ukaelewa kwa nini leo watu wengi sana hawajajazwa Roho Mtakatifu. Mambo ya mwili yamechukua nafasi kubwa. Mambo ya mwili yamechukua nafasi kubwa. Mungu alisema mtakeni Bwana na nguvu zake. Amen. Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu? Asante. Haya, wangapi walishajazwa Roho Mtakatifu? Haya. Yeye nyosha kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kama hujajazwa usinyoshe, sio lazima. Tuna namna nzuri tu. Sawa, asante.
Wangapi tangu wamejazwa Roho Mtakatifu walikutana na mabadiliko ya moyoni mwao, wakajikuta furaha, wakajikuta hapa ndio wameokoka vizuri sana. Yaani kuna kitu walikutana na mabadiliko. Wangapi? Sasa kama kuna mtu ulishajazwa Roho Mtakatifu, ile furaha uliyokutana nayo ndio maisha Mungu alikuwa anatamani uyaishi. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anatamani muda wote tujae. Tukijaa Roho Mtakatifu tunakuwa na macho mawili, yaani unaona mwilini na rohoni pia. Unaweza ukamwona tu mtu huyu ukakutana na pepo. Mwezi wa 5 tulikuwa tumeenda Kigoma kwenda kuhubiri mkutano wa nje pale Kasulu, kijiji kimoja kinaitwa Lusenza. Sasa tulipokuwa tunarudi kwenye basi, nikamwona dada fulani hivi kavaa modo suruali, alafu yuko tu yupo tu hivi hajatulia. Yupo tu kwenye basi ile. Roho Mtakatifu akamwambia huyu ana pepo. Nikamwangalia, nikasema wewe dada, unaenda wapi? Ah, naenda Mbeya. Unaenda kufanya nini? Tena nikawa serious. Ah, unajua kalikuja kakarudi sasa na kuamuru kulu unako kwenda, tafadhali usifikie kokote, nenda katafute mchungaji aliyeokoka akuondolee mapepo hayo, yatakuua. Akaniangalia akasema umejuaje? Nikasema nilichokuambia ndio hicho, nimemaliza. Dada mwingine mpagani akamwambia unaona walivyokuambia, inawezekana una shida. Akamuuliza mwenza akasema ni kweli una shida? Akasema yani hapa nilipo nina majini. Mchungaji yaje utaacha yapande. Akasema utaacha yapande. Na mimi nikaona kwa sababu kwenye basi tusije tukaanzisha purukushani yenye haina maana, madamu nimeshampa ujumbe, nimeongozwa, atekeleze. Akiona yanafaa akae nayo. Lakini unazungumza ukijaa Roho Mtakatifu, hata ukimuona mtu hivi unaweza ukasema wewe kuna 1 2 3. Roho Mtakatifu anakuongezea ufahamu wa kuelewa. Roho Mtakatifu anakufunulia siri ya mambo yaliyoko sirini, anakuwezesha, anakutia nguvu, anakujalia, anakuondoa kwenye hatari, anakuondolea kwenye majanga. Hata kama kuna mtu alikuwa amewaza mabaya kwako, yatachomolewa mabaya kwako, yatarudishiwa mwenyewe. Maana imeandikwa, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, na fidia watakatifu ni kwa waovu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ukiona hata mambo hayaendi vizuri, unaomba maombi ya yeyote anayechezea maisha yake, najichomoa kwenye maisha haya ya laana na mikosi, namchomeka aliyekusudiwa. Mimi ninajitoa kwa maandiko ya neno la Bwana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jamani, kwenye dunia hii lazima tuwe wajanja, sio kila mahali kuna usalama. Ingia kwenye kiganja cha Roho Mtakatifu, jichoje. Ukitoka hapa macho yanaona sawa sawa, yanaona pande mbili, nyuma yanaona, mbele yanaona, kulia, kushoto. Ukitembea mbingu zimethibitisha, Bwana yuko pamoja na wewe. Jaa, jichoje ili uwe toto la tofauti. Tukiokoka tuwe tofauti na dunia. Dunia iko na maisha yake, na Waebrania waendao mbinguni wametoka kwenye dunia ya kale, wameingia kwenye dunia ambayo ina maisha ya mwili duniani. Mbingu iko juu ya watu wanaokaa kwenye dunia hii. Haleluya, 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 haleluya. Changamsha maisha yako yasizubae. Dunia hii sio ya kujirahisisha. Mwenda wazimu shetani tanga lishuka, ana hasira. Na shetani ndiye anazuia watu wasiwe rohoni ili wanaharibu mambo yao. Shetani anajua ukikaa bila Mungu hata kujulisha hatari inapokuja. Wewe ni wa maana sana. Tunakushukuru hata kukuona kwenye kambi. Bwana ametupa neno ili tukukumbushe Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwako. Mpe nafasi. Alafu watu usipompa nafasi, wewe hukujileta, wewe sio wewe, kuna aliyesababisha. Mpe nafasi aingie ajae akusaidie mambo mengi. Asifiwe sana Bwana Yesu. Jana tulishia kwenye kipengele cha pili, leo tunaendelea kipindi cha tatu. Muda ukifika mniambie. Ila msianzie kwenye dakika za mchango.
Jambo la tatu, kubatizwa na kujaa Roho Mtakatifu. Kubatizwa na kujaa Roho Mtakatifu ni tendo ambalo muumini, mtu aliyeokoka, anapokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza baada ya kuokoka na kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama ambavyo mtu anabatizwa katika maji mengi baada ya kuokoka, anazamishwa majini, ndivyo ambavyo muumini mpya anapaswa azamishwe katika Roho Mtakatifu, ajae na kufurika kabisa, anene kwa nguvu na furaha isiyo ya kawaida. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ezekieli 47:1-5 Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba. Natazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini na upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Sawa.
Kisha akapima dhiraa, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Mto usiovukika. Kubatizwa ambako mtu anaweza kabatizwa katika maji ya kawaida. Kuna imani nyingine zinawabatiza wa maji juu ya kichwa, lakini sisi tunabatiza ubatizo wa maji mengi, tunamzamisha mtu. Yule mtu anazama ili mambo ya kale vimalizane kule kule, akiibuka anaibuka mpya. Sasa vivyo hivyo vile tunavyobatizwa katika maji mengi, vivyo hivyo tukiokoka tunatamani kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hapa tumesikia kitabu cha Ezekieli, ukisoma utaona kwamba akanichukua akaniingiza kwenye maji kutoka sehemu ya chini mpaka kwenye kiwiko mpaka kwenye kiuno mpaka maji yakajaa. Kwa nini? Mungu anatamani tujae Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa una Roho Mtakatifu ila hajajaa, hajafurika. Jamani, maji ukiweka kwenye gilasi kama hajajaa yatamwagika. Yanaweza yakawa mle mle. Ili mtu aonekane amejazwa Roho Mtakatifu ni sawa na maji ukiyaweka, yanapokuwa yapo mengi yamejaa, ukiweka yanapomwagika na kufurika, ndio pale ambapo tunaona mtu Roho Mtakatifu amejaa mpaka anafurika kwa nje. Leo kumekuwa na imani za ajabu. Watu wengi sana, sijajua ni kwa nini tumeshika imani ya kujua kwamba wengine hatukikuta eti ananena kwa lugha ni mapepo. Kwa nini mapepo tusiache kama mapepo? Sisi tumtafute roho original. Sisi kama hatuwezi kukubali kuiga nyayo za waliotutangulia mitume, tutakuwa na wokovu ambao tumejiokotea njiani, na huo hautakuwa na matunda, hautakuwa umekubaliwa na mbingu. Sikia, wale ndugu zetu Mungu aliwaleta kuwa kielelezo kwetu. Wadada wa agano lile walipojazwa, wakaka, wadada, wakaka, wababa na wamama walifurika, wakanena kwa namna ya ajabu sana, na yale maisha yaliwapa namna ya kuwapa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Wakachukua namna ya kwenda kumtumikia Mungu kwa mtu mmoja mmoja bila hata kuelekezwa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna washirika walioingia kanisani ni kama wamejiegesha, wanasubiri wakifa wakazikwe. Sisi hatuvai majoho tuje tukusalie, tukubembeleze kwamba najua tunakuombea, tukusogeze toharani, pagarani, sijui wapi uko. Hiyo biashara haipo. Tunakuambia mchana peupe, chagua, tengeneza mambo yako, kifa ukaonane na Mungu. Ukikataa, mtakavyoelewana ni wewe na Mungu. Chagua kusuka au kunyoa kiwa hai. Acha maisha ya kufuata kila mtu. Kila mtu amekuja kivyake. Acha. Leo unaweza ukakuta mtu eti yuko ni mshirika. Wakati mwingine nimeshangaa kuna Wakristo ambao wanatushangaza sana. Mpaka wakati mmoja mimi nilikuwa nawaza, siku moja mzee wa sika angetupatia kiboko kutembea kwenye nyumba. Wewe kwa nini hujaja kanisani? Kiboko, kiboko, kiboko. Maana hutaki kuja kanisani. Halafu ukipata mapepo, mchungaji yamenikaba. Hebu niwaulize swali. Hapa tumetoka makanisa mbalimbali. Hivi kwa mfano wewe ni mshirika, siku ya ibada huna kazi, uko nyumbani, alafu nasema najisikia uvivu kidogo. Wengine wako kanisani, wewe unasema najisikia uvivu, umekaa. Watu wanaenda nyumbani mwambia Mungu, Mungu siku ya leo nimeongezewa, ninashukuru. Sijajua aliyoko rohoni anatafuta maisha yangu. Kama sio mimi ni familia. Nihurumie, nirehemu. Wanaomba Mungu, alafu kuna mwingine umejitelekeza tu nasema sijisikii vizuri. Alafu watu akija kukutembelea, kwa nini mama fulani hujaja kanisani? Yaani kichwa kilivyokuwa kinauma. Muulize, haujaenda sokoni? Nilijikaza. Sokoni alijikaza kwa ajili ya mwili ule uendelee kuishi, sio roho. Hivi niwaulize swali, tujadiliane kidogo hapa. Sisi tuko kwenye wachungaji wetu wote hawajapo, tutete kidogo. Tukienda kanisani ni faida ya mchungaji au ni faida yetu? Au wengine unakuna siendi kanisani na mkomoa nione kama mchungaji atapata hela. Na wengine unaweza kusema tunamtajirisha mchungaji, hela yenyewe unaenda kutoa 200. Tena wanasije mnikesi kwenda kutoa 200, acheni kwenye kambi kwa jina la Yesu ali hai. Acha. Msije mkawa mnapeleka madhabahuni laana. 200 mbona imekuwa ni dharau mbaya kabisa. Mwa mnaniona vizuri kama mnanidai? Ndio nakupa maelekezo ya kimbingu, maana kama Mungu anakupa pesa, achana kupeleka 200 kama hajakupa sawa. Amekupa 5,000 na 5,000 unaenda kuchange 200 200, ndio kama 200 na kenywa kule nikacha. Nikacha. Hii acheni madharau nyinyi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mtu ambaye anakosa kanisani makusudi na yuko nyumbani, kajazwa, kama hajajazwa roho kajazwa nini? Kama hajajazwa roho kajazwa nini? Halafu tukisema wale wenye mapepo njoo nini tuombe, mtu anaanza kusema wewe, kwani mimi nina mapepo? Hey, nitaenda nikagalegale. Siku moja nilifanya research kanisani, siku moja nikashangaa wamama wanasema yaani pale madhabahuni sio pa kwenda kwenda ovyo ovyo. Wengine tuna mamwene hapa. Yaani ukienda pale ukigusa tu imetoka hiyo. Kwa nini nikienda tu nitagalagala. Sasa naanza kuyaonea huruma mamwene, ni kama vile naona ni ya faida. Sasa nitafanyaje? Kaeni tu hapo. Kuna siku nyingine tunaswaga huko huko. Mamwene pigwa, mnashangaa hey, wametufumania huko huko. Wewe sio kukaa na mamwene, mamwene tulishaacha kule. Ruhusu neema ya Bwana ikushughulikie, hata kama yapo yachukie, yaambie natamani yaondoke, yatakutesa. Kuna siku yatakunyonga, yanataka damu yako. Yesu alishatoa dhamana ya damu yake. Badala ya wewe kufa, Yesu alishakufa kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe Yesu aliye hai. Asifiwe Yesu, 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 Yesu. Tamani kujazwa nguvu za Mungu kwenye wokovu, ustahimili majaribu na mateso. Sio wewe tu umeokoka mwana sije mutaki kujaa Roho Mtakatifu, ila umejaa maneno tu na masengenyo. Hakikusengenya tu kidogo, mimi naacha. Kwenye kwaya tu wengine sijui wamejadiliana sale vibaya tu ukuwepo, ukasikia nasikia mmenisema sana na wazilia na kakwaya kao. Basi nenda last. Nenda last. Wakakuolea wake wawili, waume wawili. Last lazima wakati mwingine mchungaji kwa unakuwa na wake hawa na anasimama mbele yako. Kuna vitu viko vya ajabu ajabu makanisani papo na bako na shangaa. Kanisa lililotangulia halikuwa hivi. Halikuwa hivi. Leo wewe tangaza tu maombi. Au sema tu tuanze tu kuomba hapa hapa sema jamani simameni mwanzo kuondosha ngano wengine au wengine tunaomba Baba katika jina la Yesu Mungu nisaidie. Mwingine ndio. Sawa. Yaani wengine wanaomba, kuna mwingine anawasindikiza. Baba katika jina la Yesu. Sawa. Bwana Mungu nisaidie. Safi kabisa. Haleluya, Yesu nikumbuke. Sawa sawa. Unapoteza muda. Usile lifti kwa Roho Mtakatifu wa wengine, changamka na wakwako ili akusaidie. Kuna changamoto hazitakoma. Changamoto hazitakoma, lakini kuna nguvu ya Bwana itatuwezesha, tutavuka na tutashinda zaidi ya kushinda. Acha maisha mdebwedo, funga mkanda. Mitume hawakuwa goigoi kama kizazi cha leo. Kikiambiwa maombi ni kesi, kikiambiwa kutoa kinataka kutoroka nje. Mwingine ukifika wakati wa matoleo ndio na haji imembana, anaenda hata kama iko iji iko mbali, anaenda nje. Wewe acha. Na mwingine kukiwa ujumbe ndio kumefika wakati wa kulala. Unalala humu ni guest humu. Yaani masaa yote ulilala jana saa 3, ukaamka saa 12 au saa 1, bado na kanisani unataka kulale. Hivi ni wewe au sio wewe? Umeokoka, umeokotwa. Ukifika hapa usilale. Kama naona kuna lala lala, siku nyingine akimaliza ujumbe, pita hapa mwambie niombeeni, mimi naona nalala hata kama sitaki. Inaweza lala kulingana na sababu za kimsingi, ulichoka sana ukachelewa kulala, lakini si ukalala saa 3 umeamka saa 2 na umu hujulale. Wewe, hilo sio kanisa la wakulala. Usilale, amka, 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 amka ili uelewe kile kinachojiri kwenye ibada. Roho Mtakatifu hata akili unazoziona hizi anafungua sha, anatoa ujinga sha, na sha. Unashangaa unaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana na tuongoza katika mambo mengi. Anatujaza ufahamu na uelewa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anatujaza na anatufungua fahamu. Nakumbuka wakati nimeenda kusoma chuo cha Bible School Dodoma. Kile chuo wanafundisha mwaka wa kwanza Kiswahili, unaofuata ni Kiingereza, yes yes, mwanzo mpaka mwisho. Sasa nilipokuwa nimefika kwenye chuo kile, nikawa nikisoma wakati mwingine sielewi. Nikafanya mtihani mmoja wa askofu mkuu, akitunga mtihani ni mara chache kupata 100, hata kama wewe unaona ni genius. Ukifaulu sana ni 90 kushuka. Kule mtihani nilipata 40. Tukarudia tena. Sasa baadaye Nikapata ufunuo, nikasema Mungu naomba nisaidie. Mama mmoja alikuwa nyumbani pale, ni mjamzito, akasema, akanipigia simu akasema, mchungaji, naomba nikuambie, nikushirikishe jambo moja. Nashuhudiwa niingie maombi ya siku 30. Nitakapokuwa naomba nimeshuhudiwa nikuombee na wewe. Nikasema Mungu aliyekupa mzigo wa kutia nguvu nikumbuke sana. Alivyoanza kwa yale maombi na mimi nikaanza, nikashangaa kagiza kameondoka. Masomo yote nikawa naelewa, yani mpaka naelewa, nikaanza kupata 190 na 90 80 90 80 80 90 90 90. Siku moja nikawa sina hela, nikamwambia Roho Mtakatifu, sina hela, hebu nisaidie nifanyeje? Alikuja mwalimu mmoja wa Kimani, alikuwa anaitwa Mwalimu Kimani, kuja kufundisha pale. Alipokuwa anafundisha aliuliza swali gumu, darasa lote lilishindwa kujibu. Mimi nikashangaa, ufahamu kuna kitu kimekuja. Wow! Nikasimama nikanyosha nikatoa maelezo. Mwalimu akatikisa kichwa akasema, dogo umesoma, umejibu swali ili jibu ili kisomi na kitakatifu. Hebu njoo nikupe hata sadaka zawadi. Nikapewa zawadi, nikasema hili ni dili, hili ni dili hili. Changamka kumwambia Roho Mtakatifu nifungue ufahamu, sio mbumbumbu, nielewe. Jamani, sio kila mtu namuona maisha mengine anayataka, ni giza limetufunga. Tukimshirikisha Mungu atufungue ni vizuri. Iko hivi, shetani huwa anaweza kumfunga mtu maeneo tofauti tofauti, mwingine kwenye akili. Zimefunguliwa, wala shetani hana shida, anaweza kawa kwanza kwenye mtihani kila kitu. Ila kamwambie kuoga. Kazi nyingine uvivu sio uvivu. Shetani kila mtu ana kaeneo alikomfunga. Usipokagunduka mwambia mzee akushughulikie, utashikwa shida sana. Utaona wokovu ni mgumu. Ukiingia kanisani wakigusa kaeneo kako, wanakugusa, wanakuonea. Nao wachungaji wao wanakuwa makini, wamekosa jumbe. Sio wamekosa, Roho wa Bwana anataka kusaidie. Niliwaambia hapa, ukitaka uone Mungu alivyoajaba na uvijua yote, toka umevuruga vuruga huko alafu naingia hapo kitinga tu anaanza na wewe. Maana Roho Mtakatifu anakuwa anajua fulani hajakaa vizuri, anasema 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 ili takataka zote zitoke, ajaze vitu vyema. Hata ukisikia ujumbe unasikia najisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukubali watu wa Mungu kumwachia Roho Mtakatifu atujaze. Roho Mtakatifu anaondoa tabia za asili zote. Alafu ukimzimisha Roho Mtakatifu kamfukuza, zile tabia zinarudi. Tena zinarudi kwa kasi. Na mtu yuko kanisani. Kama ni dada utakuwa unatamani wanaume. Kama ni kaka utatafuta wanawake. Hata kanisani ukiwaona unatamani tu. Kama ni babu natamani na wapenzi wa zamani. Kama ni mama naye pia, hata mliokuwa nao zamani. Unasema mwaka fulani nilienda Dar es Salaam, nilikuwa na Juma, nilikuwa najisikia vizuri, nilikuwa na Juma. Sio wakati wa kukumbuka mabaya, ni wa kukumbuka wema wa Bwana, maana siku zako ni chache. Siku hizo chache sio za kudumbukiza kubeba matatizo ya watu. Beba msalaba wa damu ya Yesu. Kuna siku utaulizwa ulifanya nini duniani. Changamka, komboa maisha yako. Ni ya thamani sana mbele za Mungu. Kuna mtu aliyegharamia. Leo watu tunataka takataka ndio tunatembea nazo. Makwazo, matatizo, lakini kumtaka Mungu atusaidie. Yaani mtu angalia, akikutana na mtu anasema Bwana, kuna mtu nimesikia anasema twende kwenye mkutano tukahubiri, na mwingine atatembea atabaki na kuambia kwamba yaani fulani alikuwa kusema vile, ningekuwa ni mimi ningeenda nikampashe. Na utabeba nini hapo? Kama haujao moyoni utabeba la kumpasha kuliko anayesema twende tukahubiri. Halafu yale ya kwenda kumpasha unamwendea mtu unasema dada Amina, nimesikia sana, nimesikia sana, nimesikia dada, hebu niambie. Na dada Amina anasema tena sasa hivi, sasa hivi.
Usinivuruge, nitakuwasha kofi. Unaenda kujiingiza kwenye ugomvi ambao hautakusaidia. Lakini ungejaza habari njema, zingeufurahisha moyo wako, zingeubariki moyo wako. Aliyekuja kambini sio sawa na aliyebaki. Kuna kitu cha ziada Mungu anatamani akusaidie. Kuna kitu cha thamani Mungu anatamani akusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapia, chapia Yesu makofi. Mungu anakuwazia mema tofauti na ulivyo. Hata ukiona kuna lungu zinakuja, zinapiga pepo linalokusumbua, usiishi maisha ambayo mbingu zinataka usilionee huruma kosa lako. Ruhusu moto wa Mungu, piga choma ili uwe salama, ukitembea uwe na amani. Wana amani nyingi sana wazishikao sheria za Bwana, wala halipo la kuwakwaza. Wakati wengine wanakwazwa na Injili, wengine wanaipokea kwamba ninaitaka, ninaitaka, ninataka habari njema. Wewe bonge la mtu wa maana sana. Acha mtu asikatishe ndoto zako. Wewe ni wa thamani sana. Hata kama wakati mwingine ulikuwa hueleweki, Mungu amekuona unafaa ili akueleweshe. Ni baba yako anajua kwamba utapata shida bila kumtaka Mungu. Kuna vitu usipovitaka havitaingia. Ukifunga mlango, tukifunga mlango hapo kuna vitu haviwezi kuingia mpaka tufungue. Hata hapa tukifunga, mtu akitufungia mlango kwa nje hapa itakuwa shughuli kutoka. Lakini ukifungua watu wanaweza akaingia. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu aone kama kuna kampeni apate nafasi. Angalau hata kwa miaka ambayo anaona apekubarikia utaishi, akusaidie na wewe uenjoy kwenye maisha ya wokovu. Waliojaa Roho Mtakatifu hawakukatishwa tamaa. Hata walipopigwa vipigo wakashukuru, wakasema asante, wakawa wakiimba. Wakina Paulo, wakina Petro, wakina Paulo, wakina sijui Paulo walipofungwa gerezani wakawa na Sila, wakaona hakuna shida, tuimbe. Na walipoimba mbingu zikafunguka, vifungo vikafunguka, wakajisikia kubarikiwa. Wakawa watawala ambao hawakuona wakati mgumu tena, wakawa na wakati mzuri sana. Naona neema ya Bwana itakuruzukia kwenye kambi. Roho Mtakatifu akikujaza, majibu yako Bwana atakujibu. Hata kama umesahaulika, tunaomba Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke. Simama, inua mkono wako juu, sema maneno haya: Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa siri za ufalme wa Mungu. Nimetembea bila wewe siku nyingi, maisha yangu yamekuwa makame, mambo mengi yamekwama kwangu. Nisaidie kuniwezesha kuishi dunia ya shida iliwashinda mitume kabla hawajakupata. Walipokupata walifanikiwa sana. Nirudie wakati mwingine tena, nirudie tena. Roho Mtakatifu, nijaze, nisaidie, nikumbuke mimi ni mwanao, nikumbuke mimi ni mwanao, nikumbuke mimi ni mwanao. Omba dakika chache. Baba Mungu, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, tupe neema, neema ya kukupokea. Hata kama shetani alikuwa amefunga milango yetu, Baba, tusaidie, Baba, tusaidie. Tumetembea bila wewe siku nyingi, tukazani tuko salama. Maisha bila Mungu ni hatari. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Waliomtaka Roho Mungu hawakujuta kwenye wokovu, hawakujuta katika huduma. Wakati wa magumu walistahimili. Mzee aliwakumbusha, nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mkumbuke dada huyu amekaa na ukame, kijana amekaa na ukame siku nyingi. Kristi kaposha karaboka raboka saka raboko pasaka Kristi kaboko saka.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Asante Roho Mungu Mtakatifu. Karamasaika. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele tena sema amen. CGM moto. Ehe. Ndio. Yes, habari njema kwa wote. Tuna nguvu, tuna neno, tumemshinda shetani kwa jina la Yesu. Makomando wa Yesu, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa benki, chenji mfukoni, usafi wa